Bana, tumeshuhudia siku ya jana ilikuwa ni sikukuu ya Idi na tumeshuhudia mastaa wengi mbalimbali wameonyesha ni kwa namna gani wametoka na wapenzi wao, lakini pia wengine wametoka na familia zao, kama msanii Rayvanny alitoka na familia yake, mke wake pamoja na mtoto wake wa kiume. Lakini pia tulishuhudia msanii Zuchu yeye binafsi mtoko wake ulikuwa wa kwake binafsi pamoja na familia yake nzima. Nikisema familia yake hapa namaanisha mama yake pamoja na ndugu zake wengine tofauti na msanii Diamond Platnumz. Watu wengi walidhani msanii Diamond Platnumz atafanya jambo kwa msanii Zuchu, yani kama ambavyo tumekwisha wazoea wawili hawa wakitoka pamoja, wakienjoy pamoja kila mahali, wakitembea huku na kule, yani kuonesha ni kwa namna gani mahusiano yao basi yameendelea kuimarika, au tunaweza kusema upendo wao basi umeendelea kuwa upendo bora zaidi. Lakini tumekuwa tukiona mambo fulani hivi hapa nyuma kidogo ambayo yamekuwa sio mazuri kwa wawili hawa, yani Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi wamekuwa wako mbalimbali, yani hata sehemu kwenda hivi kuongozana imekuwa ni ngumu sana. Wengi walidai kuwa huenda ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameona wasioneshe picha mbaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya jana sikukuu ya Idi, wawili hawa pia walikula tofauti tofauti. Sasa bado imeendelea kuwapa mashaka mashabiki wengi na kujiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu. Lakini Juma Lokole siku ya leo ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuamua kuongelea swala hili wazi, kwani amedai baadhi ya watu wamekuwa wakimtumia meseji nyingi sana kumuuliza bwana, kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond? Kwa nini hatuwaoni pamoja? Ni kama vile wametengana kwa muda mfupi. Sasa Juma Lokole yeye binafsi ameongea na kudai kuwa akiongea ataonekana ni mnafiki, lakini pia anaweza akasababisha vurugu kama ambavyo Zuchu aliwahi kumfanyia vurugu hapo nyuma baada tu ya kumuongelea kwenye kipindi cha Mashamsham. Lakini Juma amedai hiyo ndo kazi yake na hana budi kusema ukweli wote. Juma amempa ushauri wa bure kabisa Zuchu na kudai kuwa msanii Diamond Platnumz hana muda na yeye, na endapo ataendelea kumng'ang'ania basi umri unaenda na siku zinaenda, na msanii Diamond hana muda wa kuoa kwa sasa hivi bado mambo yake hajayaweka sawa. Sasa Juma akamshauri Zuchu ni bora atafute mwanaume aweze kumstiri na kumweka ndani kuliko kuendelea kumsubiri msanii Diamond ambaye hana mpango wowote wa kumuoa. Ukiangalia Diamond ana watoto, lakini Zuchu yeye hana watoto, ameendelea kuwekeza kwa msanii Diamond Platnumz, ni kama vile anapoteza au anapoteza muda wake tu bure. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Juma Lokole yupo sahihi, Zuchu bora atafute mwanaume mwingine au aendelee kung'ang'ania kwa msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.